Wako wapi waumini wa zama hizi ambao ni watu wa Qur'ani? Qur'ani inaposomwa, wao wanaposoma Qur'ani mioyo yao inakuwa ni yenye kutulizana, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu ndani ya Qur'ani. Walladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Wako wapi hawa ambao maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanapokuwa yako mbele yao, mioyo yao inakuwa ni yenye kutulizana? Ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Tambua hivyo ndivyo ilivyo maneno ya Qur'ani ya Allah pekee, Qur'ani tukufu ndiyo ambayo yanayotuliza mioyo. Miziki, mtu anatega simu wakati wa kulala usiku, usingizi hauji, anaweka mziki ili umliwaze aweze kulala. Ikhwatal iman, Allah anasema katika surati Zukhruf, waman yaishu an dhikri rahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Yote yule ambaye atakayejitenga na utajo wa Allah, Qur'ani ya Allah, maneno ya Allah, Allah anasema tutamsogezea huyo sheitani awe ni rafiki yake. Wangapi katika sisi rafiki yetu ni sheitani? Majumba yetu leo kila mtoto anaweza kuimba mziki, lakini katika majumba yetu leo unakuta mtoto hata qul huwallahu ahad haiwezi. Sio mtoto tu, hata huyo mtu mzima mwenyewe qul huwallahu haiwezi, ambayo ukisoma qul huwallahu ahad mara tatu tu ni sawa na mtu aliyesoma thuluthi ya Qur'ani tukufu.